Sipingi Nzengeli kupata tuzo, napinga utaratibu ambao kamati ya tuzo huwa yani unaufanya kupelekea tuzo hizi zikapatikana. Vigengi ukiangalia picha ambayo inaonekana, yani mfungaji ambaye anafunga magoli mengi ndio, yani upate shida kufikiria kwamba ukifunga magoli mengi basi unazingatiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Hivi kweli mchezaji bora wa mwezi ni mfungaji wa magoli? Ina maana golikipa hawezi kuwa mchezaji bora wa mwezi eh? Sasa hapo unaanza kujiuliza, hivi au ambao wanasema kamati ya tuzo hivi wakilalamikiwa kwamba hawana weledi kwenye kile wanachokifanya watakuwa wanaonewa? Sio wote ambao wanakaa kwenye kioo au wanafuatilia hizi game wanakaa tu na magoli, ambao hata wewe ukikaa unaweza ukapata mfungaji, yani mchezaji bora wa mwezi ni nani, kwa sababu unaangalia tu magoli. Sasa wana kazi gani kamati ya tuzo kutuambia tu mfungaji bora awe Max Nzengeli? Tuambie sababu, tuambie ni magoli au nini ambacho kimesababisha mpaka kama mfungaji bora. Kuna shida kubwa sana.
Israel, tunatamani kufahamu mambo mengi kimichezo yanaendelea kuhusiana na tuzo ambazo weekend hii mjadala ulikuwa mkubwa sana. TFF ama bodi ya ligi wameweza kutoa Max Nzengeli ndo mchezaji bora wa mwezi uliopita kwenye ligi kuu ya NBC. Ni michezo miwili na ameweza kufunga magoli mawili pamoja na kutoa pasi ya mwisho goli moja. Tunatamani kufahamu ni haswa ni kigezo gani haswa ambacho kiliangaliwa kwa Max Nzengeli kuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita.
Nadhani hicho ndio kilio kikubwa sana cha watu wengi, hasa wapenda soka, kuona kamati ya tuzo inakuwa na ile picha ya kila mwanamichezo anaiona. Shida kubwa ni kama wajifungia ndani, hawataki kuwaonyesha watu. Tunaposema mchezaji bora wa mwezi anahitaji kuwa na nini? Kigezo 1, 2, 3, 4, 5, vinaweza kama mpaka vitano hata mpaka 10. Yani kigezo cha kwanza ni kipi, cha pili ni kipi, cha tatu ni kipi, mpaka cha 10. Kibaya sana ni kwamba wameenda kujifungia ndani kiasi ambacho kinapelekea saa maswali huku mtaani, kila mmoja anaweza ku question anavyoweza ku question. Of course nishasikia kuhusiana na ile tuzo ya mwanzo ile ya mwaka mzima kwamba kunapokuwa na vuguvugu la huku chini basi ndio ligi yenyewe. Mimi sikubaliani na hicho kitu kwamba kila kitu kiwe ni vuguvugu negative, vingine viwe vuguvugu ambavyo ni positive. Shida moja ambayo naiona kwenye kamati ya tuzo, vigezo wanajifungia ndani, hawajaviweka kwa watu. Utaona Nzengeli ambaye ana magoli mawili katika michezo miwili akiwa na assist moja ni sawa na Dube ambaye ana magoli mawili assist moja michezo miwili, akiwa na sawa na Jean Baleke akiwa na magoli mawili assist moja, lakini akiwa na kadi ya njano. Umeelewa? Shida inakuja wapi? Nani ambaye anastahili kuwa mchezaji bora? Vigezo walivyoviweka vya mchezaji bora ni vipi? Wengine kuna sehemu nilipita bwana, ikabidi kwanza nicheke kwa sababu kuna washikaji amekaa akasema, ukiangalia vigezo vya wachezaji wote sawa, viko sawa, assist ziko sawa. Labda ni kwa sababu labda Nzengeli, labda kwa sababu ya kuchomekea, labda ni wameongeza labda atafuta tofauti sasa kwamba huyu kachomekea kajiongeza zaidi ya watu wengine, lakini inawezekana ikawa ni kigezo pia kwamba umeongeza kitu gani kwenye ligi, inaweza kuwa vigezo, lakini haviko wazi.
Tafute tofauti sasa,
Okay, ukija kwa Dube, kwa nini hajapewa? Utajiuliza. Yes. Ukija kwa upande wa Aziz Ki ambaye naye ana magoli mawili na assist moja, kwa nini hajazingatiwa? Tutaanza kujiuliza. Hilo tatizo limekuwa kama ugonjwa ambao ni ambao hautibiki. Tumeona katika misimu kama sikosei na 2021 22 ambapo tuzo alipewa mtu anaitwa Clatous Chama, lakini kwenye tuzo za kawaida huko hakuweza kuonekana. Shida nyingine unajikuta wanasema mfungaji bora, yani mchezaji bora wa mwezi ndo huyo ambaye ana magoli mengi. Ukiangalia picha ambayo inaonekana, yani mfungaji ambaye anafunga magoli mengi ndio, yani upate shida kufikiria kwamba ukifunga magoli mengi basi unazingatiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi. Hivi kweli mchezaji bora wa mwezi ni mfungaji wa magoli? Ina maana golikipa hawezi kuwa mchezaji bora wa mwezi eh? Sasa hapo unaanza kujiuliza, hivi au ambao wanasema kamati ya tuzo hivi wakilalamikiwa kwamba hawana weledi kwenye kile wanachokifanya watakuwa wanaonewa? Kwa sababu kuna kesi zingine unaweza ukazimaliza bila kutumia nguvu. Yaani unajua msigano wa mijadala mtaani kuhusiana na soka unataka kwenda kwenye haki. Mtu anazungumza, bwana, mimi nadhani mchezaji bora atakuwa fulani, anaita kigezo ambacho kiko kinaonekana. Katumia dakika nyingi labda uwanjani, kasaidia hiki, kaenda labda ni mchezaji bora ambaye kana okay, ana magoli mengi sawa, inawezekana kigezo na mama, si ndio? Kwa sababu hati ya mwisho kwenye mpira miguu ni kufunga.
Lakini vitu vingine ambavyo vinasaidia endapo kama watu wamegongana ni nini? Anawezekana huyo mchezaji labda akaenda kusaidia kukaba, labda huyo mchezaji ambaye wako sawa ni kiungo kaenda kufunga. Maana yake kama mshambuliaji hajafunga magoli mawili wakawa wameumana kati ya mfungaji na kiungo, maana yake kiungo anaweza kana nafasi kubwa zaidi kwa sababu sio kazi yake ya kufunga. Inawezekana beki akawa na magoli mawili na mshambuliaji na magoli mawili, maana yake kigezo kingekuwa labda beki ana nafasi kubwa kwa sababu sio kazi yake, ila kajiongeza. Kwa unasema ni mchezaji bora wa mwezi kwa sababu amefanya zaidi ya majukumu yake. Umeelewa? Unaposema mtu kama ni golikipa okoa michomo mingi, ile save zimekuwa nyingi sana, inatakiwa pia azingatiwe kama ni ndiye ambaye ni mchezaji bora wa mwezi. Sasa shida inakuja kamati ya tuzo kama ilivyo kwenye tuzo zingine, si ndio? Kwa maana ukienda kwenye tuzo ya meneja, tuzo ya mchezaji bora, tuzo si ya nini, hawatuwekei vigezo ambavyo vinaonekana viko wazi. Bwana, tukisema labda mwanamke mrembo ni upi? Wanawake wote ni warembo, ila mrembo lazima awe mrefu. Kwa hiyo mfupi anashindwa kukifikia kile kigezo. Watu wakimwona jua kweli huyu ni mrembo. Kwa sababu
Maoni yako yote hapo unataka vigezo viwekwe bayana kwamba 1 2 3 4 5, ili kifika mahali kila mtu kumwambia mchezaji bora ni nani kabla hata TFF na bodi ya ligi hawajatangaza, unajua kabisa mchezaji bora ni Maxi Nzengeli ama ni Fei Toto. Lengo lako
kwenye soka inatakiwa, yani mchezaji bora kama ambavyo umesema, vigezo lazima viwekwe vigezo. Na ndio maana utakuta kwenye tuzo ile ambayo ilimhusisha Ntibazonkiza pamoja na Mayele ilikuwa na utata mkubwa sana. Kamati ya ligi pamoja na bodi ya ligi na TFF wenyewe itabidi wakae wakubaliane kwa bwana tuwape wote. Lakini je, kwenye kanuni lipo? Halipo kwenye kanuni. Maana yake wanafanya vitu kwa hekima, kitu ambacho hakiwezi kutusaidia sisi.
Busara inatumika sana kwenye mpira wetu, au ulioni hilo?
Ndo shida. Yaani busara ndizo ambazo zinawaumiza baadhi ya watu. Busara ndizo ambazo zinanufaisha baadhi ya watu ambao wanastahili kunufaika. Sipingi Nzengeli kupata tuzo. Napinga utaratibu ambao kamati ya tuzo huwa yani unaufanya kupelekea tuzo hizi zikapatikana. Vigezo ni nini? Tumeshuhudia toka misimu iliyopita kigezo kikubwa mtu kafunga magoli matatu. Unajua goli, nasema goli ni ati ya mwisho ambayo ndio wanasema kilele cha burudani wa football. Umeelewa? Sasa kilele kile kuna watu ambao wanafanya majukumu mengi huko nyuma. Unajua unaweza ukaingia labda dakika 80 ukafunga magoli mawili, hata matatu, hata manne unaweza kufunga. Kwa sababu unaweza kupata bahati tu, umepasiwa mpira umefunga, umepasiwa mpira umefunga, penalty ukafunga, si ndio? Bado kwa kigezo hicho manake kamati watakwambia wewe ni mchezaji bora. Lakini kuna mtu ambaye amesave nyingi, amefanya saving nyingi sana. Hapa namzungumzia goalkeeper. Kasave nyingi sana, yaani kama michomo labda hata 10 hivi kaipangua. Huyu hawezi kuzingatia kama ni bora kwa sababu hajafunga. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kwenye kamati ya ligi itawanyima haki kwa sababu ya mfumo ambao hawajaweka ambao unaeleweka. Kuna wengine watapewa favor ambazo watu watakuja kuzilalamikia, wataonekana watu kama wanalalamika sana au watu wananongwa sana, lakini kumbe shida watu hawajajua. Hawajajua yani wanasema tuseme nini? Kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza ambacho kinamfanya mtu seme mchezaji bora ni nini?
Tuwape watazamaji wa Valo Sports nini kigezo ambacho inatakiwa mchezaji bora wa mwaka? Tunafahamu bodi ya ligi pamoja na TFF wametoa sasa mchezaji bora wa mwaka kwa msimu, wameshatoa vigezo ni vipi? Wajuze watazamaji.
Kwa vigezo ambavyo wamevitoa, mchezaji bora wa mwaka hawajavitoa, ila wametoa tu kwa mfungaji bora, na ni sehemu ambapo kulikuwa na utata, na ndio utata huo huo utakuja tena kwa mchezaji bora. Umenielewa? Kumbuka hata unaweza ukasema kwamba bodi ya ligi, TFF pamoja na kamati nzima huwa wanafanya vitu kwa pressure, na hili wamelifanya kwa sababu ilikuwa na pressure kubwa. Kwa tunasubiria tena itokee pressure nyingine ambayo itahusisha sasa mchezaji bora ni nani, ndio atakuja na kanuni nyingine. Lakini kanuni hii imekuja ya mfungaji bora ambapo wameweka kigezo cha wakifungana sawa, wataangalia kwanza cha kwanza magoli mengi, umepiga penati, michezo ya nyumbani na ugenini, Lakini swala la assist halijaingia humo. Kumbuka halijaingia assist. Mtu ambaye pengine amesaidia sana magoli mengi afu mkafungana magoli. Wakati hilo nalo lilikuwa na umuhimu na uzito wa aina yake, ambapo moja ya sehemu ambayo unaweza kumsaidia mtu ni kusababisha goli kapatikana. Umeelewa? Lakini kama hicho kitu hakijazingatiwa, imezingatiwa penalty. Yaani unaanza kujiuliza wakati wanakaa, yani walifikiria nini? Goli linapatikana vipi? Ni penalty na mtu kufunga tu, lakini kuna mtu ambaye anasaidia. Mvutano wa msimu uliopita ilikuwa Ntibazonkiza ambaye alikuwa na assist nyingi kuliko Mayele. Umeelewa? Kweli ukiangalia Ntibazonkiza yule alikuwa sio mfungaji wa mwisho, yani sio namba 9 yule ambaye ana majukumu ya moja kwa moja. Mayele ni namba 9 moja kwa moja ndio majukumu yake, asipofunga atalaumiwa. Lakini Ntibazonkiza ana uwezo wa kusaidia kumpa mtu msaada wa kufunga. Anapofunga ameongeza kitu cha ziada ambacho sio jukumu lake la moja kwa moja. Ndio maana nimekwambia inawezekana beki akafunga magoli mengi. Yule pale unaweza hata kumwambia bwana umefanya kazi ambayo sio ya kwako, kwa sababu yeye kazi yake ni kuzuia na kulinda magoli yasiingie. Kwa hiyo kajiongeza zaidi, kafanya kitu cha ziada. Kwa hiyo mimi nadhani ilitakiwa iangaliwe assist na mtu ambaye amefunga, endapo kama mfungaji wa mwisho akiumana na beki, si ndio? Nani ambaye anatakiwa apewe kigezo zaidi cha kuwa mfungaji bora? Nadhani ingeleta utamu sana, hata mabeki angeona anaweza tukifungana na wewe mtu mimi ndo mshindi, kwa sababu umefanya kazi ambayo sio ya kwako. Lakini pia mpaka dakika hii ninavyozungumza, TFF na kamati ya tuzo hawajakaa kuumiza vichwa juu ya tuzo. Unajua tuzo ni content nzuri sana, hasa hii ya mwezi ni content nzuri, tofauti na vile ambavyo mtu anaweza kusema leo tunajua tu atakuwa Dube bwana, atakuwa mtu fulani sana magoli matatu. Content inawekwa kwamba lazima awajibike kwenye timu yake. Pengine wangefanya hata ziada kwa sababu ni simple tu unaweza kufanya. Makapteni wa timu zote mbili zote wanaweza kaa napiga kura, mnatupa tu majina, tupe mchezaji bora, au kocha wa timu zote, wewe kwako ni timu gani, mchezaji gani ambaye ni bora, si ndio? Atamleta pale, atapitishwa, yani watapita kwenye chungu kikapikwa, baadaye kinatoka, wenyewe ndio kuja kufanya finishing. Wale wanakuwa wamewasaidia kuona nani ambaye kaisaidia timu, kwa sababu makocha ndio wanaweza kaona kwamba bila huyu nisingetoboa hapa, umeelewa? Sasa wenyewe wakijifungia, wakati mwingine sio wote ambao wanakaa kwenye kioo au wanafuatilia hizi game, wanakaa tu na magoli ambao hata wewe ukikaa unaweza ukapata mfunga, yani mchezaji bora wa mwezi ni nani, kwa sababu unaangalia tu magoli. Sasa wana kazi gani kamati ya tuzo kutuambia tu mfungaji bora awe Maxi Nzengeli? Tuambie sababu, tuambie ni magoli au nini ambacho kimesababisha mpaka kama mfungaji bora. Kuna shida kubwa sana.
Take note ya kuondoka nayo kwa siku ya leo
ni kamati ya tuzo. Soka lilipofikia halitaki kuendelea na mazoea. Kunatakiwa kubadilike sasa, watupe zile taratibu nini ambazo hata kama mtu anataka kujua mpira leo ajue mchezaji bora wa mwezi anatokana na nini na sio magoli tu.
Tuweke nukta hapo kwa siku ya leo.
Asante.